Question time, question time.
Sawa, ndo tatizo hilo.
Question time, niko na huyu jamaa huyu ni tapeli, question time.
So nitajiua. Mwambie nitakufa, yani nisipoolewa mimi nitakufa.
Niko na huyu mdada, question time.
Sasa nitajiua.
Niko na huyu zogo, question
Sasa nitajifaje?
Yaani ukijua atajua kama yeye.
time.
Mwambie mimi nitakufa.
Nikajua hapo
Serious. Tuna shoot, sauti tuna shoot.
Hapo kwa anakuwa amenivuta ananivuta mkono.
Mwambie tudirishane hapo hapo. Mwambie tudirishane hapo. Hapo hapo tu wanaelewa tushawaomba. Wadogo zangu waambie hivyo hivyo.
Jamani, amani. Tunashuti. Haya, msijali.
Action.
Tuna shoot mama.
Twende.
Au kuwaomba la.
Asikiki, what shoot. Action.
Kaka njoo bwana.
Nini mdogo wangu?
Njoo nikwambie.
Yaani bado tuongelee ndani, unakuja kuniita huku nyuma ya nyumba. Kuna shida gani?
Sasa kila maongezi tuongelee ndani kweli jamani.
Sasa kwa ndani kuna nani? Yaani tunaishi tu sisi wawili na panya kidogo ndio naona hapa sasa unaogopa panya au?
Kaka bwana mimi nisikilize.
Mhm.
Mimi niko serious unajua leo. Hivi si unataka kujua kinachosumbua kila siku mimi?
Yeah, of course nataka kujua.
Ndio hiko ambacho mimi nimekuletea hapa nje. Kaka, mimi na mwanaume wangu. Na tunapendana sana tu. Lakini kwa bahati mbaya mwanaume sasa katika hali ambayo
Twende after shot.
Msimulie alotokea yala nini, lakini najua hujui hivyo. Action.
kaka, mimi na mwanaume wangu, lakini mwanaume nilimkuta tayari na mwanamke mwingine na aliniambia kwamba atamwacha, ataachana, hata kuniambia kwamba atanioa. Lakini kwa bahati mbaya mwanaume akaja. Sio Usicheke, sikilize. Yaani pale mimi nikazunguka nikamwambia mimi mapenzi na
Alafu sikutegemea kwamba atanifanyia njaa inakuja. Inaniuma, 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 inaniuma. Sasa Mungu wangu nakufa. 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 Mjusi! Mume wangu mjusi. Mume wangu.
Unajua nimecheka kwa sababu mimi kwa uelewa wangu naelewa jini unakaa baharini. Na huyu jini nchi kavu kabisa.
Na wenzangu pia nikwambie walicheka hivyo na wakaongea hivyo hivyo, kilichowakuta kawauliza utakusimulia.
Mimi nahisi huyo mpenzi wako, sijui mpenzi wako, sijui mume wako, nahisi anapandisha mashetani. Wewe unahisi kama jini, ila yule anapandisha mashetani.
Yaani kaka wewe utakuwa hujanielewa. Sio mpenzi wangu jini. Mwanamke wake ndio jini. Sasa yeye angekuwa
Mwanamke aliolewa wala mwanaume alioa. Kwa mkifunga ndoa tu na maana yule mmemtokomeza kwenye maisha yenu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hatua tuliyofikia ni hiyo. Mimi nimeenda kwa mganga na nishamwambia mwanaume wangu yuko tayari kufanyaje? Kunioa. Kwa muda wowote, saa yoyote, ukiona mtu anakuja hapa kuleta barua usije ukashangaa. Kwa sababu mimi nampenda kakaangu na naomba usinipinge kwa hilo. Aidha ukinipinga naweza nikafa. Umeelewa sijui? Kwanza wewe kidogo wewe unaleta ukaka ule. Huyo mwanamke ni nani? Anayekusumbua mdogo wangu na kukupiga. Jini anaishi nchi kavu. Jini si wako baharini. Sasa kama yeye ni jini wa baharini, mimi ni jini wa nchi kavu. Nataka kumjua huyo jini ni nani. Kaka, mimi nia yangu sio pambane na huyo jini. Umeanza tena kaka. Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia. Mimi nimekwambia tu ili ujue. Nimekwambia nataka kumjua. Umeanza. Mimi kaka sitaki. Mimi nishakwambia siku ukimwona mtu analeta barua hapo usije ukanishangaa. Inabidi upokee na uikubali hiyo barua. Umenielewa sijui? Sasa kama uko tayari mimi nife, jifanye mbishi hivyo hivyo kaka, maana wewe umezidi. Umeona sijui? Anainuka, anapongea maneno haya anainuka, anaondoka kama amekasirika. Wewe unamwambia, "Haya, mimi nakwambia wewe unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani au unaongea tu? Wewe mshenzi nini? Haya bwana, utajua mwenyewe. Mimi naisubiri hiyo barua."
Ina maana
Akuuze kwa sura gani uko nayo kauze?
kupokea, ina maana kabisa mimi sitaki.
Mbona
Mzee Mr. Subscriber. Ndo mwenyewe huyo.
Tokea benchi.
Fika unatoka huko mnaongea.
Ha?
Yaani hapa mbona tumemkomesha? Yaani huyo hiyo dawa ukienda kuitumia huyo hata kutokea tena, hata msumbua huyo dogo. Na ndoa inapita. Mambo ikipita, unajua story story zile. Ghafla ndio mimi natokea.
Wote ingekuwa ndo wanachukua hivi.
Tunatoka jamani.
Kengele, kengele. Kengele.
Jamani, aliyechukua USB yangu.
Tunatafuta waya jamani.
Sijui nani alichukua USB yangu jamani. Yeah. Sitaki kushare kabisa watu lakini wanatumia.
Karibuni sana.
Mganga, sisi tumekuja.
Ndio.
Ila ujio wetu hapa amemleta ndugu yangu hapo.
Ndio. Ndio.
Ana matatizo.
Ndio.
Yeye ana shida haswa. Mimi siwezi kumsemea. Atajisemea mwenyewe.
Mganga, mimi nina mpenzi wangu.
Mm. Mm.
Kiuhalisia tunapendana sana. Lakini kwa bahati mbaya kuna mwanamke ana mahusiano naye pia. Na huyo mwanamke sio mwanamke wa kawaida. Yaani ni jini. Na kwa kuthibitisha hilo, ameshawahi kunitokea zaidi ya mara moja, akinitishia na kuniambia kwamba niachane naye huyo mwanaume wangu. Imefika stage hadi na
Nyosha, stand by. Imefika stage, action.
imefika kipindi hadi nimeamua kuachana naye kwa kuogopa maisha yangu. Mganga, nimekuja hapa unisaidie. Mimi nampenda sana mwanaume wangu. Nataka nirudiane naye. Kwa hiyo naomba unisaidie huyu mwanamke jini asiendelee kutusumbua.
Pole sana. Sasa na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Hukutakiwa kuja naye kwa sababu shida ni yako, sio ya kwake. Sasa mjomba, mimi nitawasaidia. Nitawasaidia. Sawa? Nitakupa dawa. Nitakupa dawa, lakini kabla ya dawa pia dawa kubwa unatakiwa wewe ufunge na ndoa, ufunge na ndoa.
Mganga, huyu mwanaume wangu hana shida katika kufunga ndoa. Yupo tayari. Lakini kila nikimwambia anasema kwamba bado hajajipanga.
Sasa taasisi ya ndoa hainaga masuala ya kujipanga, isipokuwa taasisi ya ndoa ni makubaliano ya watu hao wawili, wa kike na wa kiume. Haijalishi awe na nini, awe na kidogo, kikubwa au hana kabisa, isipokuwa mkikubaliana hao watu wawili, ndoa lazima itapita. Kwa hiyo utaki usitaki, uwewe tu. Sawa sawa. Sasa weka sadaka yangu hapo.
Sasa sadaka ni kiasi gani?
Usiogope, wewe toa tu.
Buku. Katika buku. Haya, sasa kimaliza hili utakuwa urudi hapo tu sadaka zaidi kama shukrani, sawa? Sasa sahau, utaimba huko, utapiga makofi, sawa? Anze. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe mama, kamgeuza kitumbua. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma.
Ah. Naimba nje ya biti.
Wala makanisa la kamera.
Na shoot.
Leo listen.
Hataki kuvaa hata nani. Lakini kama Masai.
Tafute karatasi. Karatasi madam.
Kwani Masai wanavaga nguo?
Masaa mjini wapo sasa hivi wanavaa tena wanalamba tu. Kuna waganga mabisho kweli.
Baba mganga unakataa.
Kaa pale pale, acha pale.
Natafuta machozi.
Hapo hapa. Hayo hapo.
Boom. Boom kawa swing.
Mganga analia. Sasa mimi mgonjwa je?
Stand by, serious, tuna shoot. Karatasi.
Nikae hapa ili niwafungie hiyo dawa kabla sijakasirika. Ngoja tuanze.
Atakupenyezea hapo. Here we go and action.
Twende, atakutetea hapo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Funga funga, funga funga. Karibuni sana, karibuni.
Mganga, si tumekuja, ila ujio wetu hapa
Ndio, ndio
nimemleta ndugu yangu hapa. Huyu ana matatizo tena ana shida haswa.
kabisa. Sawa,
Sasa mimi siwezi kumsemea matatizo yake, atajisemea yeye mwenyewe.
ndio.
Mganga, mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu, nina mpenzi wangu. Kiuhalisia tunapendana sana, lakini kwa bahati mbaya ana mwanamke mwingine, na huyo mwanamke sio binadamu wa kawaida, ni jini, kwa sababu amekuwa akinitokea mimi mara kadhaa na akinitishia kuniambia kwamba niachane na huyo mwanaume.
I see.
Ikafika kipindi hadi nikaamua kuachana naye kwa sababu tu ya kuogopa, lakini nimekuja hapa kwa sababu namhitaji na bado nampenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie turudi kuwa sawa na mwanaume wangu na huyo jini akae mbali na sisi.
Pole sana. Sawa. Na huyo ni nani sasa?
Huyu ni rafiki yangu.
Au kutakiwa kuja naye, au kutakiwa kwa sababu shida ni za kwako, sio za kwake. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Sasa mimi nitawasaidia, sawa mjomba, nitawasaidia. Ni ukweli kama unavyosema, huyu mwanamke sio mwanamke kawaida, huyu ni jini, tena jini zaidi ya jini nimemwona. Na ukifanya masihara hakuna upendo wala mapenzi yatakayoendelea kati yako na huyo mwanaume. Sasa ili uwe sawa, mambo yako yanyoke, mimi nitakupa dawa, nitakuelekeza baadhi ya mambo, utajua nini cha kufanya. Lakini pia hii dawa itakuwa ina nguvu kubwa sana, lakini itakuwa haina nguvu kama atakutokea huyo mwanamke. Lakini pia dawa kubwa zaidi ni ya wewe kufunga ndoa na huyo mwanaume ili aache kuwasumbua. Umeelewa mama?
Ndio, nimekuelewa. Lakini mganga, kwenye hilo swala la ndoa, yeye hana kabisa kipingamizi, lakini shida yake anasema kwamba bado hajajipanga kujikamilisha kwa ajili ya ndoa.
Sawa. Sasa swala la ndoa ama taasisi za ndoa, hakuna swala la kujipanga kwenye ndoa ama taasisi yenyewe ya ndoa ni makubaliano ya watu hao wawili, mwanamke na mwanaume. Haijalishi ana nini au na nini, uwe na kidogo, uwe na kikubwa, uwe huna kabisa, lakini mkishakubaliana tu, hiyo taasisi inakamilika, kwa maana ndoa inaweza ikapitishiwa. Kwa hiyo dawa kubwa ya yote haya, badala ya dawa nitakayokupa wewe kufunga na ndoa, utake usitake mama. Umeelewa mamangu?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa. Hii hapa dawa. Kabla Keza. Hebu dondosha sadaka yangu hapo.
Sadaka ni kama kiasi gani?
Weka sadaka yangu hapo.
Usiogope, wewe toa tu. Haina shida.
Manina. Wewe unacheka nini?
After shot, toa hiyo hela. Toa hiyo hela. After shot.
Kuwa serious.
After shot. Fungua mkoba. After shot director.
Action.
Ndo kabuku. Kabuku. Haya. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Sasa tutaendelea kuimba huku utapiga makofi, sawa eh?
Ndio.
Tuanze. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Kamtafuna mwanawe mama, kamjaza kitumbua na kukabuku. Mwalimu kata. Shika yako. Sasa hii sijui imejisevu hii mwalimu. Na huyo ni nani sasa?
Huyu ni rafiki yangu pia.
Hakutakiwa kuja naye. Hakutakiwa. Shida ni ya kwako, sio rafiki yako. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Sawa, sasa mjomba, mimi nitawasaidia hawa. Inavyoonekana kabisa na shida kubwa. Sasa binti, shida kubwa ulionayo wewe ama inayokusumbua wewe, huyo sio mwanamke kama unavyodhani anayekusumbua. Huyo ni jini wa majini, zaidi ya jini Maimuna. Umenielewa? Huyo ni jini, jini ambaye kufanya mzaa. Hakuna mapenzi kati yako na yule mwanaume atakayoendelea. Sasa ili yaendelee na ili yakome, kuna kitu lazima ufanye. Moja, mimi nitakupa dawa, lakini mbili, dawa utaifanya wewe mwenyewe. Unatakiwa ufunge naye ndoa haraka sana. Hii inaweza kuwa moja ya dawa kubwa sana ya kumkimbiza huyo jini. Umenielewa? Umenielewa mama? Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Sawa. Unataka tuanze na nini? Nikupe dawa au kafunge naye ndoa huyo mwanaume?
Mganga hapo kwenye kufunga ndoa hajakataa kufunga ndoa na mimi, lakini anadai kwamba bado hajajipanga vizuri.
Taasisi ya ndoa haina mipango. Taasisi ya ndoa haina mipango. Taasisi ya ndoa ni makubaliano. Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Haijalishi awe na kidogo, awe na kikubwa, awe na awe hana au anacho. Isipokuwa taasisi ya ndoa inatengenezwa na watu wawili ambao wamekubaliana. Inawezekana kufungana ndoa hata kama hajajipanga. Umenielewa mama?
Ndiyo.
Umenielewa? Haya, sawa. Tutaimba nyimbo. Ndio tunaimba nyimbo, tutakuwa tunapiga makofi, sawa? Anze. 1, 2, 3, twende. Piga makofi au mtaki kusaidiwa? Sawa, piga makofi. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua, nasi mimbisha.
Buku basi tena.
Ishi hivyo mwalimu. Hiyo dawa iko wapi hapa?
Buku.
Ishaeleweka. Au unasemaje director?
Buku iko hapa ya kupaya.
Kwa nini usitengeneze dawa sisi?
Ah, buku. Okay.
Kwa nini dawa hujaitengeneza? Mimi naitaka.
Ah, si ni hivyo, inaweza kuisha tu hivyo.
Eh?
Kwamba sawa atafunga ndoa, nitakupa dawa. Basi inaisha.
Weka sadaka.
Kwa maana yake hapa ikifunga hivi kwa nyimbo sawa, ikionekana dawa yuko nayo mkononi sawa.
Sadaka hajatoa.
Au?
Kwenye shoti zenu mtaongelea hiyo.
Cheza, shika, shika kichwa, shika, uziba masikio, cheza kwa ukubwa, cheza kwa ukubwa.
Kichwa kinauma kabla sijasikia.
Ewe cheza hapo, cheza nengeneka unavyoweza.
Cheza kelele.
Sikiliza maneno anayokuambia, itika, uelewe hii maumivu, cheza vitu vyote hapo, cheza.
Haya. Haya.
Nengeneka shoti yako peke yako.
Stand by. Action.
Kichwa, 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 mama, kichwa.
Kata, rudia tena. Subiri, subiri, subiri. Lete maji chapo. Lete maji kwenye kikombe chapo. Hii tena na lako igiza nafanya hivi.
Sijawahi kuchukia kuigiza.
Hujawahi kuchukia kuigiza?
Naona raha, yaani nipeni tu simu.
Sina kumwaga maji ya moto.
Hata kichaa.
Na umeme.
Nyie.
Hata sinaiangushia tu kwako. Kwani mimi napata shida? Hata naiangushia tu kwako.
Ah, kumbe una akili siku moja moja. One test. One test. One test. Twende. Action.